Ni wina wichelasinja khu Nyasaye, mulonji welikulu neliloba, okhuchenya shinga yabilonga. Nyasaye, Nyasaye watoto. Nyasaye, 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 Nyasaye,
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye watoto.
Oh, Nyasaye, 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 Nyasaye,
Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye,
Vitu vingine vyovyote vya dunia, vitu vingine ambavyo vinatokea mahali popote ambavyo vyaweza kugeuza, kualter direction yetu ama kufanya tujikwae na tusiendelee safari yetu. Siku ya leo ninatangaza kwamba tutakana kuua. Hata mimi nitaua, wewe uua, maana sisi zote tuko katika safari hii. Haleluya. Niko safarini ya kwenda mbinguni. Semeni.
Nini amweni.
Okay, semeni amueni. Semeni amueni. Praise God. Semeni nini?
Amweni.
Amueni. Kwa hivyo leo tunasema na tunaamua. Haleluya. Wangapi wanasema wanaamua? Eh? Leo tunasema na tunaamua ya kwamba safari hii sisi tunaenda pale na safari yetu inakuishia mbinguni. Sema amen. Haleluya. Si amwendi, tunaenda. Tunaamua tu kwenda. Sema amen. Kuna wengine walikuwa wanaimba kwamba semeni hamwendi. Semeni hamwendi. You see, some people didn't get that track properly. But sema kwamba semeni amueni. Haleluya. I believe nitaamua siku ya leo ya kwamba vitu hivi ambavyo ama dhambi hizi ambazo zinaniteka kwa haraka, dhambi hizi ambazo zinateka mimi na kuniangusha kila wakati, siku ya leo ninazizika. Siku ya leo ninazizika. Ninaamua kuua hizi vitu vyote ambavyo vinaleta mimi nisiendelee safari yangu, vyote ninazika leo. Haleluya. Ninaua. Hebu sema huwa, eh?
Ua.
Huwa hizo vitu, huwa vyote visipate kuonekana katika maisha yako tena katika maisha haya. Sema amen. Haleluya. Ambia mwenzako finishing well. Finishing well. Praise God. Hallelujah. Number 3, katika kitabu hicho, we are number 4. Is number 5 now? Number 4. Very good. Number 4 is found that and let us run with endurance the race that is set before us. Say amen. The race is with endurance. Wakati ambapo tulikuwa tunakimbia marathon, hey, unafika mahali fulani ni kama unataka kukwama, lakini jamaa ambao wanakuwa wanasema endelea Kefa, endelea Kefa, endelea Kefa, katika haya matatizo, katika haya ugumu, katika hali ya vifo, katika hali ya mateso, katika hali ya mateso katika ndoa yako. Waweza kuwa na mateso katika ndoa, waweza kuwa na mateso katika maisha, waweza kuwa na mateso katika imani yako, lakini tunaambiwa kwamba tuvumilie. Vumilia na uendelee mbele. Vumilia, shika hali ya uvumilivu. Be patient as you go along because finally utafika. Sema amen. Hallelujah. Katika marathon unaona kama unaruka kiunzi, unaona kama unaenda unateremka chini, unaona kama unapanda mlima. Unapanda mlima wa fulani unafika kwamba nitafika kweli, nitafika kweli. But I want to tell you, kwa sababu akina Abraham walifika, kwa sababu akina Musa walifika, kwa sababu hao wengine wote walifika, hata wewe utafika. Kwa hivyo vumilia matatizo yote ambayo uko nayo, vumilia hayo na utazame jambo moja, maana kuna wale ambao walishinda, hata wewe utashinda. Wale wote ambao walishinda walipitia katika haya matatizo. Look at me well. Hao jamaa ambao tunaita the giants of faith katika kitabu cha Hebrews chapter 11, kuna matatizo ambayo walipitia kabla washinde. Oho, hata Kefa mimi ninashinda. Sijui jina yako ni nani? Hebu jitaje, sema hata wewe unashinda. Hata Kefa mimi ninashinda. Kama Abrahamu alishinda, kama akina Musa walishinda, hata mimi nitashinda. Hata iwe ngumu namna gani, Mungu nipatie endurance. Oh God, give me endurance. Give me endurance. Nipe uvumilivu katika ndoa hii. Nipe uvumilivu katika biashara hivi. Nipe uvumilivu katika hii maisha. Nipe uvumilivu katika maisha yangu haya ya wokovu. Maana ninatazamia kuingia kule mbinguni. Natazamia nifike kule, maana wewe peke yake ndiye unayeweza kunifikisha. Sema amen. Haleluya. Jamani, tunaelewa matatizo ambayo unapitia, ndio tunaelewa. Hata mimi nimepitia hayo, bado ningali hapa duniani tu ninapitia. Na tunasema kwamba tunahimizana ya kwamba tuvumilie. Sema amen. Hebu touch mwenzako, mwambie kwamba tafadhali vumilia. Haleluya. Vumilia haya. Lazima ukipata haya sasa ndipo utakapopata taji lako la mwisho. Jambo la mwisho ambalo lazima linaweza kunipatia moyo wa kuendelea na kufika vizuri linapatikana tu papo hapo mstari wa pili wa Hebrew chapter 12 verse 2. Hallelujah. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Kiswahili tafadhali soma pale ya kwamba the fourth one is looking unto Jesus. The fifth one is looking unto Jesus. Sema amen.
Amen.
Let me revise once more again. Number one, ambayo itafanya kutuendelea vizuri ni ya kwamba there is a cloud of witnesses. Watu ambao wameshinda tayari. Hallelujah. Namba ya pili ya kwamba we must put off. We must put off all the weight. Praise God. All the weight ambayo inatufanya tusiendelee mbele. Number three ni ya kwamba kuna dhambi. We must also put to death every sin that easily entangles us. And number four, endure the race. Endure the race. Sema amen. And then number five, we are saying as we endure the race, we are looking upon Jesus. Because the Bible tells us here, he also endured. La, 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 la. Oh, don't think this man Jesus never went through what you are going through. He went through what you are going through. He passed through what you are passing through. He is not a stranger in this kind of a thing. And if you fix our eyes upon him, oh, I want to tell you, we shall make it. Because he made it. He is the author and the finisher of the race. Hallelujah. Yeye ndiye mwanzilishi na yeye ndiye nini? Ambaye anamaliza hiyo race. Na kwa hivyo tukishikilia yeye, jameni, tutasema ya kwamba tutapata kuifanya. Hallelujah. Usishikilie mimi, maana hata mimi niko katika hiyo race. Hallelujah. Usiangalie, usiende na imani yangu, maana hata mimi niko katika hiyo race. Hallelujah. Hiyo race tuko pamoja. Hata mimi naenda pale, ninaweka macho yangu kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Tunasema weka macho zako kwa Yesu Kristo aliyevumilia haya mambo yote. Tumesema soma hapo tuone tafadhali.
Waibrania 12:2. Basi na tumtazame sana Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Aha. Hallelujah. Pia yeye alivumilia. Ambia mwenzako, pia yeye alivumilia msalaba. Hallelujah. Oh, kwa sababu Yesu alivumilia. Oh, Mungu nipe uvumilivu. Nipe uvumilivu katika haya mateso. Nipe uvumilivu katika hii uchungu. Nipe uvumilivu katika uchungu wa kifo. Nipe uvumilivu katika uchungu wa magonjwa. Nipe uvumilivu katika uchungu wa hii ndoa yangu, ili nimalize kama vile Yesu Kristo alivyomaliza, na sasa hivi ameketi kwa mkono wa kuume wa Baba yake. Sema amen. Oh, ninatazamia wakati mmoja mimi kukaa katika mkono wa kuume wa Baba yangu.
Sema amen. Natazamia wakati mmoja nitakaa pale, wakati mmoja nitapokelewa na Yesu Kristo kule mbinguni, anaposema kwamba well done my son, you have done well, you have praise God, hallelujah, praise God. Look at Colossians chapter 3 verse 1. Colossians, Wakolosai tafadhali. Tunamalizia, najua wakati wetu labda umeenda, lakini hebu tuangalie pale. Colossians chapter 3 verse 1. If ye then are risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sits in the right hand of God. Hallelujah. Set your affection on things above, not on things on earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Sema amen. Hapa pia tena tunaona kwamba vile ambavyo Paulo pia anaendelea kuencourage Wakolosai. Anaambia kwamba unaona, weka macho yako kwa Yesu, weka macho yako kwa vitu ambavyo viko juu, usiweke macho yako kwa vitu hapa duniani. Maana Wakolosai walikuwa divided into the things of the world and the things of heaven. Sema amen. Ambayo ni maisha yako na maisha mimi. Praise God. Watu wengi wameweka maisha yako na concentration yao na maisha yao katika vitu vya hapa duniani. Praise God. Hallelujah. Ataka afanikiwe, ataka awe na gari mzuri, ataka awe na nyumba mzuri, ataka kula vizuri, ataka apate pesa. Anaweza kufanya vyovyote ambavyo anaweza kupata ili apate pesa. Saa hizi naona nikiangalia congregation hapa, kuna watu ambao wako hapa wameenda nje kuchukua pesa za politics. I know them, they are not here. Wameenda kwa maana kuna pesa zinagawa for the election ambayo itakuwekwa pale ya tarehe 20 na ngapi? 27. Kuna watu hapa ambao wako mtaani kule wanafuatafuatana mjumbe, wanafuatafuata mtu hapa, macho yao yako hapa, badala ya kuja kula neno la uzima ambalo litawasaidia kukimbia njia hizi, wanaangalia hapa. Jameni, tazama juu. Ambia mwingine tazama juu. Tazama kwa Yesu. Tazama juu mahali ambapo Yesu yuko. Usitazame hapa, maana hata hizo pesa ambazo unakimbilia utazimaliza. Hallelujah. Wengine wamelilia magari, magari imewamaliza. Praise God. Umelilia kwamba upate gari fulani, baada ya kupata hiyo gari, unapata accident, poop, na wewe ndio unaenda. Hallelujah. Praise God. Sababu wewe macho yako inaangalia hapa. But I want to tell you, kama unaangalia Yesu Kristo na anakupatia gari na anakupatia nyumba mzuri, hata ajali ikija wewe hautakufa. Yesu atakukinga, Yesu atakushika, maana macho zako ziko juu kwa Yesu Kristo, haziko kwa vitu vya hapa duniani. Sema amen. Siku moja nilipata gari nikipata ajali hatari, lakini hakuna kidonda, hakuna chochote. Gari likaharibika kabisa kila mahali, lakini mimi na bibi yangu tukatoka salama. Sema amen. Maana macho yetu haikuwa kwa gari, macho yetu haikuwa kwa vitu vya hapa, macho ilikuwa kwa Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Let your body die from the desires of this world. You are dead in Jesus. A dead corpse does not say anything. Ama vipi? Mtu kama amekufa anasema kitu kweli? Praise God. Yeye amekufa, hata mfanye, hata mweke maua aina gani? Praise God. Yeah? Unajua kama ni maua ya kuamsha mtu, basi Raila angeamuka. Ama namna gani? Eh? Raila angeamuka. Kwa maana kila mtu alikuwa anataka aweke nini? Maua, kwa sababu yeye amekufa. Lakini kwa sababu yeye tayari alikuwa amekufa, hangeweza kufanya jambo lolote katika maisha yake. I am saying the things of this world shall go off. Hallelujah. The Bible says that what shall benefit a man if you gain the whole world and lose your own very soul? Jamani, ni faida gani utakuwa nayo? Upate ndege zote, upate vyakula vyote. Kama wewe ni umanaisa, upate wake wote. Kama wewe ni mtu ambaye unataka magari, upate magari yote. Alafu mwishowe uhai wako utolewe. Praise God. What will you benefit? And so we are saying the fifth thing that will help us is to remove our eyes. Kutoa Macho zetu kutoka kwa mambo ya hapa duniani na tuwekee kwa Yesu Kristo. Sema amen. Paulo wakati alikuwa karibu kufikia pale, akatoa macho yake pale. 2 Timothy chapter 4. Chapter 4 verse 7. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Timotheo wa pili mlango wa 4 ya mtu ambaye alikuwa karibu pia yeye anaenda. Alikuwa amefanya kazi zote kama sisi na anaenda. Ambayo ni Paulo alikuwa akienda pale, ambaye alikuwa anaangalia Yesu Kristo, anatazamia Yesu Kristo na Yesu Kristo akamsaidia. 2 Timothy, Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari, labda tuweze kuanzia mstari wa 6 kujua kwamba hata yeye alikufa. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept my faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that have his appearing. Hebu soma Kiswahili tafadhali, tumalizia pale hapa hapo.
Timotheo wa pili 4:7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Mahali pa muhimu sana hapo ni ya kwamba wala si mimi peke yake. Haleluya. Najua kama Paulo angesema kwamba ni yeye peke yake, tungesema hii si yetu. Lakini anasema kwamba wala si mimi peke yangu, lakini kwa wale wote ambao wanamtazamia Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Sema amen. So tunaona hapa kwamba Paulo anajiandaa, anajua atakufa. Wololo, wololo. Nikisema hapa sasa watu wanaona kwamba hawajui. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, safari yetu ya kwenda mbinguni yaweza kumalizika wakati wowote. Haleluya. Ni vyema uelewe, ni vyema ujue jinsi vile Paulo alijua. Si lazima uwe mgonjwa, si lazima uwe kwa accident, si lazima uwe namna gani ndio uende. Bwana asifiwe sana. Anybody can go anytime from now, can finish his race. Kwa maana ni race ambayo unakimbia solo. Sema ni race ya solo na unamaliza peke yako. Sema amen. Race ya solo. Mshawahi kuona race ya solo wewe peke yako, kama ile ya Eliud Kipchoge? Praise God. Eliud Kipchoge alikuwa na mtu ambaye hawezi kupishana naye the whole world, na akaanza kukimbia peke yake, wanamsaidia kwenda, lakini mtu ambaye alikuwa anakimbia ni mmoja, Eliud Kipchoge. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akishindana na time. Sema amen. Alikuwa anashindana na time ili avunje rekodi yake mwenyewe kupitia kwa time. Nawaambia siku ya leo kwamba sisi pia tena mbio zetu tunakimbia against time. Unakimbia peke yako, usikimbie ukiangalia mwingine, maana hii race utamaliza peke yako. Na Paulo akajua ya kwamba hatamaliza na Timothy, hatamaliza na watu wengine akina Titus, hatamaliza na akina Petero, atamaliza peke yake. Na akasema ya kwamba in verse 6, for I am now ready. Praise God. I am now ready. Tell somebody, I am now ready. Hey, ready to do what? To go to the Father. Say amen. I am now ready. Naona watu wengine wanaona kwamba sijasoma. Hebu, we have to read that. If there's any place you must read is 2 Timothy chapter 4 verse 6. Hebu soma Kiswahili bwana 6.
Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu Umefika.
Look at it. Mimi sasa nafanya gani?
Namiminwa.
Namiminwa na wakati wangu wa kufa umewadia.
Umefika.
Hii si ya matanga ya Waluhya ama Wajaluo. Hata mtu akiwa 80 years aliuawa. Hata mtu akiwa 100, miaka 100 aliuawa. Hata mtu akiwa miaka 120 aliuawa. Hata mtu alikuwa kama alikuwa miaka 200 aliuawa. There is no natural death of the Luhya people or Africans. Praise God. But we are saying here, you should be able to prepare, knowing that at one time, it's not an issue of age. Si hali ya nini miaka, si hali ya vile ulivyo afya, ama unaenda kwa hospitali ama una insurance. Sio hali hiyo, waweza kwenda wakati wowote. I'm not threatening you. I am telling you the truth. Ya kwamba ni vizuri kujitayarisha, ni vizuri kujiandaa. Sema amen. Paulo alijiandaa hapa, akajiandaa akasema, I have fought a good fight. Oh, I have finished my course. I have kept my faith. Now I am waiting for my crown. Sema amen. I pray that somebody here today anaweza kuzungumza jinsi vile Paulo alivyozungumza kwamba nimepigana vita sawa sawa. Haleluya. Nimevumilia mateso yote, nimeweka imani na sasa ninamaliza njia yangu. I am finishing well. Sema amen. Haleluya. Na unapomaliza vyema, sasa unangojea nini? Taji. Sema amen. Paulo aliangalia macho zake akajua kwamba atamaliza vyema, amemaliza vyema na anangojea taji ya uzima. Oh my. Anangojea Yesu Kristo amwangukie. Anangojea Yesu Kristo akuje kwake na aseme, well done my son. I look forward. One day Yesu mwenyewe atasimama na kunilaki. Haleluya. Oh, naangalia siku ambayo yeye mwenyewe atasimama na kusema kwamba well done Kefa. Well done my son. Well done. You have done a great work. In the book of Matthew chapter 25, we are told of the people with the three talents. And the last one, wakati alipo talenti yake, akasema nimemaliza kwamba, Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwamba well done my son, because you have done all these things here, take these cities. I am looking forward to take cities and rule together with Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah. Sitaangalia mambo ya hapa tena. Sitaangalia mateso ya hapa tena. Macho yangu naangalia juu. Macho yangu naangalia kwa Yesu. Macho yangu naangalia mahali pengine. Tamaa za hapa duniani nasema siishe, maana maisha yangu ni ya mbinguni. Lazima nimalize vyema kama vile Paulo alivyomaliza vyema. Jesus, when he was on the cross, hallelujah, the Son of God, he also finished well. He said, it is finished. Hallelujah. He said, it is finished. And when he said, it is finished, he went off and the angel came and picked him. I am looking forward to be picked up by the Lord when the time reached that I must finish well. I have come to tell somebody, you can finish well. Praise God. Unaweza kumaliza vyema. Unaponiangalia, unaweza kumaliza vyema. Unaweza kujipa moyo. Maana kuna wale ambao wamemaliza. Maana Yesu ametangulia. Yeye alimaliza. Akina Paulo wametangulia, wakamaliza vyema. Hata mimi Kefa lazima nimalize vyema. Sema amen. Haleluya. Jipange kumaliza vyema katika ndoa yako. Jipange kumaliza vyema katika hali yako ya kazi. Jipange kumaliza vyema katika maisha yako. Jipange kumaliza vyema katika maisha yako ya Ukristo. Na Yesu karibu anasimama katika hali ya kukamilisha na kukupatia nini? Taji yako. Sema amen. Siku moja nikaangalia jamaa kasichana kanaitwa Faith, eh? Na kalikuwa na mzungu mwingine ambaye kamemaliza sasa, kanakuja rabarata na kanakuja na mzungu akamchukua na kumbeba muju. Si mzungu mimi, Yesu ndiye atanibeba. Si mzungu tena, Yesu ndiye atanibeba. Maana nitakuwa nimemaliza vizuri. Hey my brother, when you finish and you are given up a taji, unapatiwa taji, how do you feel?
Oh, sema amen. I must finish well. Tell somebody I must finish well. As we stand up, all of us, shall we stand up and say, I must finish well. I must finish well this race. The race I have begun, I must finish well. The race I have begun, I must finish well. Hallelujah. Na nataka nitangazie mwingine ambaye labda hajaanza hii safari. Maana safari hii inaanzishwa na Yesu. Inaanzishwa kwa wokovu. Unapookoka unaanza maisha ya Kristo. Haleluya. Huenda wewe haujaanza safari hii. Huenda unanitazama mahali popote na hii safari hujaianza. Nakwambia kwamba waweza kuanza. Wengine wameanza, akina Kefa wameanza, na wengine wameanza kila mahali. Wewe pia vile vile waweza kuanza safari hii na uimalize vyema, maana Yesu alianza akamaliza vyema, mpaka na Paulo alianza wakamaliza vyema, hata wewe utamaliza vyema. Sema amen. Lift up your hands. We want to pray together with you wherever you are. Oh my God, my God, my God, my God. Lift up your hand and say, oh God, help me. God, help me. Help me that I may finish this journey. Me that I may finish this journey. Help me that I may finish this journey well. Najua kuna mabonde, najua kuna vihunzi, najua kuna matatizo, najua kuna pains, najua kuna matatizo mbele yangu, lakini Mungu nikiwa na wewe, najua kwamba sitashindwa. Nikiwa na wewe Bwana Yesu, nikiwa na wewe sitashindwa. Nikiwa na wewe Bwana Yesu, nikiwa na wewe sitashindwa. Macho yetu inaangalia Yesu Kristo, na tukiwa na yeye tuna hakika kwamba hatutashindwa. Our Father, in the name of Jesus, I pray, God, it is only you who can help us. It is only you who can touch us. May you touch your people, touch my viewers, touch all of them, everywhere where they are, touch every other person. If there's anything, any sin, any weight, anything that makes me not to go here, I repent now. May you be able to repent now. I give you a time. If there's any weight, remove it now. If there's any sin, remove it now. Prepare yourself for the Lord Jesus Christ, that when he comes, you will have removed all the weight, you will have removed all the sin, and you are saying, God, I am ready to go together with you. Oh Lord, our Father, we thank you. We give you glory. We pray that you are touching over every other person that is taking place for us here. In Jesus' name, we have prayed and believed. Everyone say, hallelujah. Everyone say, thank you very much. I'm hoping we are candidate for heaven. Hii safari tutaweza. Jiambie mwenyewe kwamba hii safari nitaweza. Close your eyes and say, God help me that I may finish well. Just close your eyes and concentrate on yourself. Kwa wale ambao wako hapa, help me to finish well. Tazama those weights, mizigo zile. Tazama zile dhambi, ziondoe zote. Ni wewe tu ambao una mamlaka ya kuziondoa na kuziua, na Yesu atakusaidia unapoendelea kuangalia macho yako kwake. In Jesus' name we pray. Thank you very much.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Nizame. Kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame namsi viumbe
Baby yana ona damu ina nguvu,
imeharibu Ah, kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame, na msifu Bwana, na msifu Bwana.